Vipi ndugu yangu? Poa. Samahani bwana.
Vipi?
Safi, kwema?
Kwema.
Karibu tukae.
Kuna vitu vya kuzungumza maana mimi naingia juu hivi ground.
Aha.
Eh.
Ah, samahani, nilikuwa naomba muda wako kidogo.
Ah. Sasa hamna shida, hamna shida.
Samahani lakini.
Mbea kubali wito.
Eh.
Eh.
Ah.
Mm.
Wewe ni mwenyeji kidogo mtaa huu, eh?
Ah, mimi sio mwenyeji kivile. Huku bwana si kwa dada yangu huku.
Ah, sister.
Huku kwa sister huku huko. Mimi nimekuja tu kwa siku kadhaa nini.
Ah, unakaa kwa sister.
Mm.
Safi sana.
Nipo kwa sister bwana.
Na unavyoonekana tu hivi hauna kazi.
Ah, ya.
Hauna kazi.
Kazi kwa sasa hivi si
Safi kabisa.
kama kaa.
Eh, unaonekana kabisa hauna kazi.
Ah, kazi sina kwa kweli. Kazi
Ndio, yani sio kwamba hilo swala hata ukisema unayo, alafu kumbe hauna, mimi ningegundua.
eh. Mm. Eh?
Yes, kwa sababu mimi hapa nachoongea, yani najua, ya mimi naweza nikajadili mwili wako wote kwa ujumla.
Eh. We.
Yani mimi nikajua kabisa wewe hapa una changamoto gani, kwenu mpo wangapi, ehe, baba yako kama mzima au amekufa, bibi yako yani hivyo, yani familia yenu ilianzia wapi?
Mm. Mm. Mm.
Ehe, yani mimi hapa na uwezo huo wa kujua.
Ah. Ah. Ah, ni kama mganga daktari fulani hivi.
Yani mimi sio, yani mimi nina maono. Yani nina maono, yani nina uwezo, yani si tuseme ni nini.
Ah.
Yani mwenyewe nimejikuta tu nikiwa hivyo. Yani sometimes ninaweza nikaota ndoto asubuhi ikatokea kweli, au badala ya siku kadhaa ikatokea kweli.
Ah.
Kwa hiyo mimi nikiwa nimeota, nikikusimulia ndoto niliyoota, kuwa nayo makini.
Eh. Ah, inaweza ikawa kweli.
Sio inaweza ikawa kweli, lazima itokee. Kwa sababu mimi siwezi kuota ndoto za ajabu ajabu, naota ndoto zenye ukweli.
Mm.
Nikikwambia kesho nyumba yenu itaungua, basi moto lazima uwake.
Mm. Aisee, hicho kipaji hicho.
Ah, kikubwa kikubwa. Ndio maana hata ulivyopita tu hapa top nikagundua kabisa kwamba kwanza jinsi unavyotembea
Hiyo. Ah, ukaniona eh? Eh. Eh.
hauna mishe yoyote huko unakoenda.
Ah, si mimi nilikuwa naenda hivi nazuga zuga. Ila nipandishe ground.
Umeona, yani kwamba hauna kitu, yani hauna mishe yoyote ya kwenda kutafuta.
Eh.
Yani hauna mishe ya kutafuta hela wala ni ulikuwa tu kuzurura, si ndio?
Eh, mishes. Eh.
Sasa wewe fikiri nilijuaje?
Juu. Ah, we kweli una maono.
Yaani kupitia miguu yako unavyotembea, mahesabu ya hatua zako.
Ah, unaona kuna vitu.
Kitaalamu sisi tuliopewa kipawa au karama, basi tunamfahamu huyu mtu.
Eh.
Lakini sema usikate tamaa. Sio kwamba nakwambia hivi ni kwamba maisha yako muda wote yatakuwa hivyo. Hapana. Hapana.
Mm.
Nimekuita kwa sababu una bahati.
Na bahati.
Una bahati kubwa sana. Wengine wanaweza wakapita, utapita wengi kabla wewe, lakini sikuweza kumuita mtu. Lakini wewe kwa sababu una nyota. Nyota yako kubwa, yes, nyota yako kubwa, yani nyota.
Ah. Mm.
Alafu nyota yako imenipenda na mimi nimeipenda, ndio maana nakwambia haya yote. Kwa sababu sio kitu cha mchezo kumwambia mtu hivyo.
Okay. Ah, si bwana, shukrani sana. Mimi nashukuru kukufahamu kwa sababu yani vitu kama hivi au mtu kama wewe sijawahi kukutana naye.
Hivi kwenye familia yenu nyinyi hakuna mwalimu?
Mwalimu yupo upande wa nani huku yupo.
Yaani kwenye familia yako, yani hata bibi yako hivi, mama yako, nani hajawahi kutokea kwa mwalimu?
Si mamangu mdogo?
Mama yako mdogo mwalimu eh?
Eh, mamangu mdogo mwalimu.
Unafikiri nimejuaje?
Ah. Si. Wewe kweli una maono. Ah, wewe una maono ndugu yangu. Yaani mpaka umemjua mamangu mdogo mwalimu.
Yaani yuko Dodoma?
Ujue yupo Dodoma? Eh, yupo huku da, yupo kabisa.
Na kama yuko Dodoma, basi kuna uwezekano mkubwa familia yenu mwanzo wake kama sio Singida au Bukoba.
Mm. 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 Eti eh? Ah, sasa unavyosema Bukoba, Bukoba huko kwa Mshua.
Kwa mshua, umeona sasa, kwa sababu vina saba kati ya vina vyako kadhaa vinafanana na mdogo wako na nini.
Mm. Mshua. Ah.
Kwa hiyo wewe na mdogo wako hata kama hamjafanana vina saba, hata vina viwili, na ndio maana maono yameenda hadi Bukoba. Ndio top kabisa, kwa sababu baba ndo chimbuko la familia.
Ah. Ah.
Bana ndugu yangu.
Umepata chochote?
Hapo nakupata. Kuna kitu kinakuja hapo, nakupata sana.
Yeah. Yani kuna yani lazima ujue kama mimi ni mtu tofauti. Mimi ni mtu tofauti sana.
Ah, we mtu wa tofauti sana.
Na mimi naishi maisha ya kawaida kwa sababu nikiishi maisha yangu watu wataniogopa.
Mm. Ah, eti.
Watu wataniogopa kwa sababu mimi nina miujiza kabisa ile ya wazi hivi ya macho. Yaani ambaye naweza nikafanya kitu hapa sio mazingaombwe, watu wakaogopa.
Ah.
Nikivaa mavazi yangu hapa watu wanakuja wanaweza wakakaa mbali na mimi wakaniona mimi sio mtu wa kawaida. Na ndio maana najaribu kuwa kawaida, kuwa normal ya.
Ya unakuwa nomo.
Nakuwa normal, watu wananizoea, tunacheka, napiga story kama na wewe hivi, lakini nikiamua kubadilika hapa wewe mwenyewe unakuja unaniogopa, unitaki tena, unapiga kelele hapa.
Mm.
Yeah.
Ah, basi mi nashukuru ndugu yangu, mi nashukuru sana.
Sema sasa nyota yako kama utaifanyia kazi, kuna sehemu na kuona.
Eh. Eh.
Kuna sehemu na kuona. Wewe ni tajiri.
Mimi.
Wewe ni tajiri mkubwa sana. Tajiri mkubwa, tajiri. Kwenye familia yako kama kuna watu wenye pesa basi yao ni cha mtoto, ila wewe ni tajiri mkubwa kuliko hata yoyote aliyo kwenye familia yenu.
Mm. Ah?
Yeah.
Yaani kuliko hata vise yule ndugu yangu ule nani wenzia.
Yaani wewe hata kama anamiliki gari hizi 10 hakufikii wewe kwa utajiri wako.
Eh.
Yaani wewe ni tajiri ambaye
Mm.
kama utaamua kunigea fursa nikafanya kitu kwako, unakwenda kubadilisha maisha ya watu wengi, ya watu wengi.
Mm. Ah, we fanya hicho kitu, fanya. Yaani kama unanipa dawa au inakuwaje? We fanya, yaani umeniona mimi? Mimi mwenzio kazi sina tangu nimalize shule. Kazi sina yani. Nipo tu.
Sasa hiyo ni changamoto ndogo. Yaani wewe, na ndio maana umekutana na mimi kwa sababu gani?
Mm.
Umekutana na mimi kwa sababu lazima ufanikiwe. Mtu yoyote mwenye nyota ya mafanikio
Mm. Eh.
hawezi kufa bila kufanikiwa. Yaani ukiona umefikia mwisho, maisha yako yamekatika, umekufa, ujue wewe ndio ulipangiwa uishie hapo.
Mm.
Lakini kama uliambiwa utakuwa tajiri, basi hata ukiwa na miaka 50 na utakuwa tajiri. Hata ukiwa na miaka 60 utakuwa tajiri.
Yaani huwezi kufa hivi hivi kabla hujapewa chako.
Yaani kama umeandikiwa kwamba wewe utamiliki Prado, basi hata ukiwa na miaka 70 utaendesha Prado yako.
Mm.
Safi.
Basi mi bwana, mimi kama utanifanyia huo mchakato mi nitashukuru. Nitashukuru sana. Nakaa hapa tu hapa, ukikata hii kona hii kwenye bonde hapo nyumba ya kwanza ya pili. Ah.
Sasa umesikia?
Eh.
Hapa kwanza kabisa nataka nikuingize kwenye mfumo
Mm. Mm.
mkakati, mpango mkakati tunaita. Sasa nikikuingiza kwenye mpango mkakati, kuna mfumo nitakupa ili nikutengenezee kafursa fulani cha kuweza kufungua maisha yako.
Mm.
Sijui umenipata hapo?
Ndio.
Yaani kwamba maisha ni process.
Mm.
Sasa process hizo mimi nataka nikabiliane na matatizo yako ili wewe nikuweke kwenye mfumo fulani hivi pap, kwenye njia ya pesa pap,
Ndio. Mm.
uondoke moja kwa moja, kwa sababu mimi najua wewe ukipata, hata usiponisaidia mimi, usiponikumbuka mimi, utasaidia wengine, ila mimi nitabarikiwa kwa sababu ya kukufungua wewe.
Mm. Eh. Ah. Sawa sawa.
Sasa hapa kitu cha kufanya inatakiwa ufanye kitu kidogo sana, kidogo sana, kidogo, yani hivi kidogo tu, yani kitu kidogo ambacho unatakiwa ukifanyia hapa kifungue mwili wako wote.
Kitu gani?
Kwanza kabisa hapa inatakiwa uwe na shilingi 40,000. Hiyo 40,000 itakusaidia kukuingiza kwenye mfumo wa pesa nyingi. Sijui umeelewa? Hiyo 40,000 ni kama fomu.
Hela ya fomu.
Yes.
Mm.
40,000 tu,
Ah, nampa nani?
maisha yako yanakwenda kubadilika. Hiyo unanipatia mimi, kwa sababu ukinipatia mimi sio kwamba mimi naichukua naitumia tu nafanya nini. Hapana, kuna kitu kikubwa naenda kukifanya hapa mbele ya macho yako na utakiona. Yes, kwa hiyo nipatie shilingi 40,000, kila kitu tunamaliza hapa hapa.
Ah, sasa hiyo nakupa sasa hivi au?
Inatakiwa unipe sasa hivi ili niweze kuanza kukufungua.
Ah. Sasa hapo ndo unapojisahau. Yaani mimi hapa nilikuwa naenda ground hapo kwambia na 100 sijui 300 hii, nikifika kule angalau nile sigara. Umeona bwana? Yaani sina hela yoyote mimi, sijaajiriwa wala siwezi kuitafuta hiyo hela ndugu yangu.
Sikia. Basi 30,000.
Sina hela yani hapa mimi sina hela namna hiyo.
Umesikia?
Sina kabisa hapa.
Sikia.
Sina
Naweza nikakufungua kwa shilingi 20,000.
20,000 hapa. Ah, sasa 20,000 hapa nao. Yaani unaona mimi nimetoka tu.
Yaani umesikia? Mimi naweza nikakupeleka hata kwenu na nikakufungua kwa shilingi 15,000.
Yaani kama hela ipo.
Kama hela iko home nakufungua kwa shilingi 15,000 au basi tuachane 15,000. Nitachukua hata 10,000.
Ah, sasa hiyo mimi nikipata hiyo labda kama nikipata.
Yaani sasa umesikia?
Mimi sina.
Haya, 10,000 hapa tunaweza kusema mbali. Na kufungua kwa 7,000.
Saba.
Yes, mwili wako unakuwa safi, unakuwa clear kabisa.
Sasa umeona mtaalamu? Hapa mimi wewe nitakutafuta kama vile.
Umesikia? Wewe kama vipi fanya hata 5,000. 5,000 tu.
Ndio mimi nikiwa fresh nitakutafuta. Wewe si upo? Mimi nitakutafuta.
Nasema huwa nasafiri safiri sana mikoani huko. Mikoani naenda sana mikoani. Hapa yenyewe nimekuja tu kama bahati mbaya kwa sababu
Hapa wewe umetega tu.
hapa si unajua.
Ah, mimi sina chochote mwana.
Hata 5,000.
Hata 5,000 hapa mimi sina.
3,000.
Ah, 3,000 haifiki.
3 hapa ifiki.
3 haifiki.
Sababu umesikia? Kwa vipi ninge hata buku mwanangu hapa nipande daladala kwa sababu mimi ndo Kariakoo hapa afu sielewi. Sielewi. Kwa hiyo vipi nikiwa nigia hata buku tu nikapanda daladala hapa nirudi maskani.
Wewe kumbe huku sio kwenu.
Mimi sio mtaani wala. Yaani nikuja tu kuangalia angalia game hapa nipate hata chochote kitu nikafanya mambo yangu.
Ah, sasa ndo hivyo. Yaani mimi, yaani wewe tatizo ndo hivyo umeangukia pabaya. Yaani mimi mwenyewe sio kama nina hela wala nini. Nipo tu hivi. Kama ulivyosema, yaani hujakosea, nipo tu. Sina ajira. Hapa si ndo nina 300, naenda kula sigara hivi. We kaa hivi zuga zuga hivi, sema mtaa mbele pale ndo kunaweza kukaa na vijana kidogo wenye hela hela. Wa huku choka mbaya huku mwanangu. Choka mbaya. Kwa wewe mtaalamu au? Mtaalamu kweli au?
Ah, tamu wapi mwanangu, amekuwa sielewi hapa, nilikuwa nataka nipate hata chochote kitu. Poa mwanangu.
Ah, basi angalia hiyo njia ya huko hiyo. Kuna sehemu ameziba pale.